Kwa wamama wapya, unafikiri nini ambacho kinapelekea sana hii changamoto ya maziwa?
Mm.
Hi, Ayubu.
Ah, hey.
Hey, umekuja.
Mambo.
Poa za kwako?
Good, za kwako. Kwa kama kujificha.
Salama.
Ibaki kidogo nipotee.
I'm glad you made it.
Yeah, lakini uko vizuri kwenye kushare my location.
Of course.
No, no, no. Kaza kwako.
Safi za wewe?
How is the new life treating you?
30.
It's fine, eh? Kabisa.
Yeah.
Nakuona unazidi kupendeza.
Yeah, asante.
Karibu kwenye ngwe nyingine ya maisha ya upande wa pili tena.
Third floor.
Yeah, third floor, naona.
Yeah. Okay, karibu. Thank you for coming.
Asante maya.
Let's sit.
Nikaona bwana nisije mikono mitupu, si unajua tena. Happy birthday rafiki yangu. Kwa
Asante. Oh, nice. Nashukuru.
uzidi kutuletea wengine wengi wengi.
Haraka haraka hivyo.
Ndiyo. Vipi sasa hivi? Anaendeleaje kijana wetu?
Jana jambo, amelala, nashukuru Mungu, lakini mkuniambia kwamba heka heka ni hivi jamani.
Mm. Mm. Lakini sasa bora hata wewe sasa imagine mtu mwenye wengi wawili watatu.
I can't imagine. Yeah, kwa kweli, ndio maana waliinvest uzazi wa mpango.
Ili kusudi at least ujifunze.
Yeah, exactly.
Zile experience hivi tofauti ulivyokuwa mara ya kwanza.
Yeah, of sababu this is my first child, mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo of course nilipata changamoto zile siku za kwanza, especially kwenye kujaribu kupata maziwa.
Mm. Mm.
Mtoto alivyokuwa just a few days old, sikupata maziwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani, nilipata changamoto, I was stressed. Mtoto akilia, I'm thinking oh my God. Alafu sasa na manesi wanakuja wanakuambia make sure mtoto anapata maziwa.
Mm.
La sivyo, yani hata ukiweza mnunulie maziwa ya kopo umpe.
Yeah.
Mara kwanza sikupata maziwa yangu mwenyewe, lakini nikaenda nikanunua maziwa ya kopo, nikaanza kumpa hayo.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, it was difficult at first, lakini eventually maziwa yakaja after like 3 days, but they were stressful 3 days.
Yeah.
So I think kutoka kwenye kujifungua and then after that kuwa na ile worry like maziwa yanakuja hayaji, I think pia hiyo ina affect wamama wengi kwenye kupata maziwa right baada ya kutoka kujifungua.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, na kwa ndugu pia anakwambia nyonyesha mtoto, yani unakutana mama anakwambia mtoto lazima anyonye.
Yeah. Yani
Kwambia jaribu vitu hivi na hivi. Au mama yetu alikuwa mzungu akukwambia uanze ku
yes. Lakini yes, yani nashukuru Mungu, mimi mama yangu alikuwa na mimi hospitali, alikuwa anani encourage sana kuliko kuni stress.
eh. Mm.
I think I got more stress kutoka kwa manesi kwamba mtoto lazima umnyonyeshe, lazima anyonye hivyo, kuliko from my mom.
Mm. Mm. Mm.
At first I was stressed, nilikuwa paka nakamua na mkono kwa sababu mtoto alikuwa anapata frustration akiwa ananyonya alafu maziwa hayatoki.
Yeah. Yeah, acha bana.
Mwanzoni akawa paka mtoto kama anasusa hivi.
Mm.
So from all the pressure I was getting from other people, nikanunua maziwa ya kopo nikampa.
Mm. Mm.
And then baada ya hapo nikaa nimenunua pump, ndo nikaanza kidogo kupump maziwa.
Kupump. Mm.
Yeah, so mimi labda daktari niulize, kwa wamama wapya, unafikiri nini ambacho kinapelekea sana hii changamoto ya maziwa?
Mm. Mm.
Kwa sababu sio mimi tu, hata kuna wamama wengine nilikopo nao kule hospitali nilikuwa na wenyewe wanaona wanapata changamoto hiyo hiyo ya maziwa.
Mm. Mm. Yeah. Ambacho kinakuwa kinawasumbua mama wengi ni kwamba wanakuta hana mtu wa kumsaidia. Kizuri kuhusu wewe ni kwamba mama alikuwa yuko na wewe, yani akakusaidia. Unajua mama akawa amepata uzoefu.
Yeah.
Kitu cha kwanza mama mpya ni kwamba anakuwa na uoga. Unaingia kwenye kitu ambacho hujui, halafu na ile mtoto kwa analia tena, unajikuta ndo inakufanya yani unakuwa una stress zaidi.
Yeah.
Halafu maneno mengine ya watu. Kwa hiyo hujui kipi cha kusikiliza. Na kitu kingine kibaya ni kwamba mara nyingi huwa hatupeani suluhisho. Mtu anakuta anakuwa anakulazimisha tu.
Yeah.
Kwa mama mpya mara nyingi sana maziwa ni kweli yatachelewa kuja, kwa sababu kule kuzaliwa kwa mtoto ndo kwenye kuna amsha mwili uanze kutengeneza yale maziwa na kuyafanya yaanze kutoka. Sasa kwenye kutoka kuna mengi. Kuna mwingine unakuta maziwa yameshajitengeneza, lakini kutaka kutoka yale matundu ya chuchu hayajafunguka.
Yeah.
Alafu akiangalia ziwa linauma. Kwa mama huyo hapa kuna njia rahisi za kumsaidia.
Yeah.
Cha kwanza anaweza akachukua kama kitaulo chenye maji ya moto, alafu akasugua zile chuchu zake na hicho kitaulo. Yes.
Okay.
Wakati huo huo usiache kufanya nini?
Kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo unapokuwa unamnyonyesha mtoto pale, unafanya yale maziwa yaendelee kufanyaje? Kuzalishwa na kuendelea kutoka. Yanaweza yakatoka kidogo, yanaweza yasitoke kabisa kama ulivyosema mils 10, it's fine. Kwa sababu mtoto akizaliwa anakuwa na kiwango cha kutosha cha sukari ndani ambacho kinaweza kikamwezesha akaishi mpaka masaa 72, tusema ni kama siku 3. Siku 3 vizuri kabisa akakaa hata kama akiwa analia. Yeah. Na kile kilio ambacho anakuwa nacho mtoto most of the time sio kwa sababu ya njaa.